Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kuna picha hapa bwana ambayo ni ya pamoja ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, lakini nadhani hii imetengenezwa tu. Na hapa bwana, nataka niwasogezee maoni mawili matatu ya watu. Watu wanamhurumia sana Zuchu kwamba bwana Zuchu hata kama Zari kafunga ndoa, lakini akiangalia maex waliopita wa Diamond Platnumz walivyokuwa, kina Tanasha Donna, kina Zari Boss Lady, kina Hamisa Mobetto, walivyokuwa warembo kwelikweli, lakini bado mpaka leo wameachwa. Vipi yeye bwana ataweza kweli? Unaona bwana, so watu wanakuwa wanahisi kwamba Zuchu maswali kama hayo lazima anakuwa anamuumiza, lakini kumbe unaweza kukuta Zuchu yeye hata yamuumizi, yeye yuko zake busy na maisha yake, ni kitu ambacho kinawezekana. So huyu hapa tu akaja akasema picha ya Diamond Platnumz akiwa na mzazi mwenzie Zari Boss Lady, jamani wamependeza sana. Mmoja akaja akasema kwamba kwa juu wamependeza, labda ndani ndo hatujui, ukute boxers zile za Calvin zimetoboka eti makalioni. Mmoja akaja akasema kwamba anasema hata sisi mbona tunavaa. Kwa sababu kwamba hii picha ni ya muda, Diamond Platnumz hana hizi nywele kwa sasa. Kwa sababu kwamba kwa nini wapo mbalimbali hivyo? Kwa sababu kwamba Zuchu anapambana kwa kweli. Zuchu anapambana kwa kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Zuchu kaingiaje hapo? Jitahidi usiwe mpumbavu, umri wako unakuwa mkubwa, akili kisoda. Hawa ni mashabiki wa Zuchu. Wanasema kwamba Zuchu hatakiwi kuhusishwa kwa namna yoyote ile. Zuchu hatakiwi kuhusishwa kwa namna yoyote ile. Huyu akaja akasema kulikuwa kuna haja gani ya kutukana hapo kweli? Alafu umeandika save me ya Allah kwa bio yake. Okay. Sasa huyu alivyoiandika hiyo Allah, ameandika Allah. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio maana naombaga Mungu aniokoe. Anasema watu kama hawa haki unaweza ukamkamata hata ukamtandika hata kofi. Akaja akasema sasa wewe aliyekwambia umri wangu mkubwa ni nani? Wacha ujinga wewe. Yani uikubali comment kwamba yani uikubali comment alafu ujifanye pia uko na maoni yako. Mshenzi kweli wewe. Hivyo hujaona option ya kuwa waweza toa maoni yako hadi uje kujibu kwenye ya kwangu? Kaa mpumbavu. Anasema endelea. Anasema kwamba mimi niko straight forward. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba uongo tu. Kwa sababu kwamba nzuri sana mashallah wamependeza. Kwa sababu kwamba mbona wapo mbalimbali hivyo jamani? Akaja akasema kwamba atakayeolewa na huyu baba awe na moyo yabisi. Akaja akasema kwamba hiyo gap ndo shida. Kwa sababu kwamba kuna jamaa akiona hii picha tutapata tabu sana. Kwa sababu kwamba uongo wewe, hilo bega kama kenchi ya jiko. Kwa sababu kwamba kila mtu na mtazamo wake, ila kwangu mimi anasema hapana. Kwa sababu kwamba Zura jahona hii. Akaja akasema kwamba huo unalala saa ngapi? Kwa sababu kwamba du wameunganisha jamani. Kwa sababu kwamba hizo ni editing jamani. Kwa sababu kwamba pamoja wapo mbona. Akaja akasema kwamba Young Famous sio May 21. Mwingine pia akaja akasema kwamba du napenda watu wakirudiana hata leo. Mungu awajalie waweze kurudiana. Mungu awajalie waweze kurudiana. Mpa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema mwe, ila haya mavazi waliovalishwa huyu kaka jamani, Zuchu kiatu chake ni kizito. Unaona bwana, so watu wanasema kwamba Zuchu kiukweli anapitia mateso makubwa kutokana na vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya au alishavifanya. Kwa sababu kwamba itakuwa Noel anahusika kwa haya mavazi. Kwa sababu kwamba atakuwa yule Mnigeria shoga yako naye, kwa hiyo kwamba atakuwa yule Mnigeria shoga yako naye, kwa hiyo series si unaona wametaka kufanana. Akaja akasema kwamba Swanky Gel ndo atakuwa kamvarisha Zari Boss Lady. Umepatia kabisa. Kwa sababu kwamba kweli nawaza yake manguo yake Kwamba kweli nawaza yake, kweli nawaza yake, manguo yake nacheka, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ukitembea nazo juani, Msimbazi lisali moja unaomba wakuue tu. Mimi akaja akasema kwamba kupenda kwamba kapenda swanky style. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Mungu anawaona kwa kweli, kwa sababu kwamba mwacheni apambane dadangu Zuchu, nampenda mpaka nampenda tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba smartphone yako imewahi kukuingizia kiasi gani cha pesa? Bando lako ukilitumia wago unafanyia kufanya nini? Ewe kijana mwenzangu, dunia imebadilika nao. Siku hizi ajira zimehamia mitandaoni, tumia bando lako kwa faida. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema watu nawapenda. Mungu awajalie waweze kufika mbali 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 zaidi. Watu wanawatakia heri Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady, lakini hawa sasa hivi ni mtu na mzazi mwenzake complete. Yani hakuna cha kusema eti hivi watarudiana sijui nini, no. Kwa sababu Zari sasa hivi kashaolewa, so labda itokee Zari Boss Lady aachane na bwana yake, then Diamond Platnumz hao hajaoa, basi hapo ndo watakuwa tena pamoja. Lakini sasa hivi manake kila mmoja yuko na maisha yake, kila mmoja yuko na maisha zake. Diamond Platnumz yuko na maisha yake, Zari Boss Lady yuko na maisha yake. Kwa hakuna means yoyote ya hawa watu kuweza kurudiana, kwa sababu Diamond yuko na Zuchu. Atamueleza nini Zuchu akirudiana na Zari Boss Lady, au labda kuoa wake wa pili? Je, Zari Boss Lady atakubali kuwa wa pili wakati yeye ndo wa kwanza kumzalia Diamond? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So ni hatari mno. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.